Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi mno hapa baada ya Zuchu bwana kuwa hii video yake imepostiwa siku ya jana. Alikuwa kwenye performance ya harusi na muonekano wake na hivyo ambavyo watu tunafahamu kuwa ni mjamzito, basi watu wamefunguka hapa mambo mbalimbali. Kama huyu hapa anasema yani mimba anaficha ya nini? Ndio ashone ndo ashone gututu hivi. Yani mimba anaficha ya nini? Ndo ashone gututu hivi. Gututu ndo nini? Au ndo hilo gauni ambalo amelivaa? Huyu anasema mwacheni afiche, sini yake. Anasema pale ambapo atakuwa tayari kuiweka hadharani basi mtaona. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Nachu tutakupeleka WCB kwa lazima. Anasema unakufa kupona nao, mashallah. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kuwa Zuchu ananifanya mimi kwamba Zuchu ananifanya mimi mtoto. Unaficha mimba na gauni lako kweli? Huyu akaja akasema hivi viatu vipumzike kwa sasa, maana Zuchu utakuja kutengua miguu, utakuja kutengua nyonga. Huyu akaja akasema kwamba gauni zuri sana lakini umerishona kwa kazi maalum. Huyu anasema Zuchu ana kitu, kwamba Zuchu ana kitu, ana kitu mbona anasema Zuchu ana kitu mbana, ana kitu mbona, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba Zuchu ana kitumbo. Zuchu ana kitumbo. Anasema mashallah. So nadhani hapa typing error. Huyu anasema kwamba tunakuja Wambea, Zuchu, kuwa kweli unapitia mambo mengi. Tunakuja Wambea, Zuchu kweli, kuwa mkweli unapitia mambo mengi, hata watoto Mondi haopa. Jamani, kuna watu ambao wakiona wakisikia comment za hivi wanahisi mimi ndo sijui kusoma. Lakini wanashindwa kujua kuwa walioandika ndo hawajui kusoma. Ni kwamba ila kuficha mimba bwana, wakati unajua wakati tunajua uko nayo ni kazi kweli kweli. Kuficha mimba wakati tunajua uko nayo ni kazi kweli kweli. Huyu anasema miezi mitatu tu to go. Anasema hongera sana Zuchu, miezi mitatu tu to go. Hongera sana Zuchu. So huyu hapa yeye amekadiria bwana kuwa baada ya miezi mitatu Zuchu atajifungua. Mambo hayo anasema Zuchu, huyo ndo Zuchu bwana, kwa sababu kwamba Zuchu wangu na mimba kubwa kweli. Acha kuficha jamani. Mungu ndo mlinzi wa kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba aliyeona kibendi kimefichwa kwenye tutu dress, tujuana hapa. Huyu anasema harusi imejaa iPhone hii. Huyu akaja akasema mashallah Mama K. Huyu anasema kwamba umeona kama niliyaona mimi, akamtagi hapa rafiki yake. Huyu anasema kwamba hiyo miguu, kwa sababu kwamba jicho la hasada liwe mbali na wewe Zuchu. Anasema kwamba mimi macho kwa simu za wageni waalikwa jamani, sijaona hata Tecno, ni iPhone 2. Huyu anasema kwamba ila fashion. Huyu akasema kwamba kwani kavaa nini hapo chini du. Kwa sababu kwamba hili gauni alishawahi kulivaa Ruby kwenye tamasha fulani hivi la zamani sana, naye alikuwa anaficha mimba. Hili gauni alishawahi kulivaa Ruby kwenye tamasha fulani hivi la zamani sana, naye alikuwa anaficha mimba. Sasa Zuchu na mimba yake anapiga kazi na pesa ipo. Mimi ni nani? Anasema mimi ni nani? Nijilaze kitandani. Zuchu na mimba yake anapiga kazi na pesa ipo. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nijilaze kitandani. Huyu anasema she looks so cute. I think the pregnancy rumors are true. Huyu akaja akasema hii gauni sasa du. Huyu anasema lina kazi ya kutukana watu kwenye, anasema kwamba lina kazi ya kutukana watu, anasema wenye kumjibu vibaya. Okay, hapa naona sijui ameandika nini. Anasema alikuwa anamjibu mtu. Huyu anasema kwamba ndoa kaa hii, anasema ingekufaa ila ukakubali kufosi. Ndoa kama hii ingekufaa Zuchu ila wewe ukakubali kufosi. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu angetulia asingefosi mambo, angeolewa na yeye ndoa kama hiyo. Huyu anasema kwamba ila mimba bwana. Huyu akaja akasema hizo simu jamani. Zuchu kabarikiwa, wananchi tumegoma kabisa, tupo bize. Huyu anasema mnaficha mimba.
Huyu anasema Zuchu, yani siku hizi watu wanasahau enjoyment, wanakazana kurekodi. Huyu anasema mimba inafichwa hii du. Huyu anasema pembe la ng'ombe alifichiki. Huyu anasema mwenzao Nandy hakuwa anaficha tumbo hivi. Huyu anasema so beautiful. Huyu anasema mashallah mashallah, gauni la Zuchu kama kuita cha ndege. Anasema kwamba kama kuita hao walikuwa wamesha kiota cha ndege, ila Zuchu unaweza kwamba kila raheli Zuchu ana akili sana, hakutaka kumzalia Diamond hadi alipo muoa. Huyu anasema ndo avae hivyo jamani. Anasema Mungu akulindie kiumbe chako, our beloved queen. Anasema Zuchu harifichiki, huu harifichiki pembe la ng'ombe. Huyu anasema hajui kabisa hii kwa washamba wenzake wataona kwamba hajui kabisa hii kwa washamba wenzake wataona unampondea, ila kwa wanaojua mavazi Zuchu hapa akakosea. Kituko gani hiki? Kameramani anasema kameramani utasemwa akatumwa maana nalizoom kishenzi litumbo. Huyu anasema ndo avae nguo ya baby shower jamani, msinichambe. Hii harusi ningeenda na simu yangu hii ingekuwa ni aibu kweli kweli. Anasema maana ukumbi mzima umejaa mambo ya iPhone. Na huyu anasema kapendeza sana. Anasema kwamba ila mimba bwana, hata uivalie kiroba itaonekana tu. Kwa sababu kwamba sasa nyote mnataka kurekodi, atacheza nani? Huyu anasema gauni la kuficha mimba, kweli mimba ina fichwa. Huyu anasema kwamba Zuchu ukienda kwenye media lazima ataongea hili swala la kurekodiwa na simu, mpaka wenye Tecno Infinix wanamrekodi kweli. Hizi mambo wasanii hawapendi, ni vile wanahisi watu wa ukumbini hawakuambiwa kuwa hawaruhusiwi kurekodi, ila Zuhura ili lazima ataenda kulisema kwenye media. Walai mtu ana Infinix yake katingwa, anasema hana hata habari. Huyu anasema so lovely. Huyu hapa anasema kuwa kumbe tumbo linafichwa hivi du. Akaja akasema haka kana mimba. Huyu anasema anavyoficha hiyo mimba sasa du,